Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuko katika sura mpya. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika sura hii, si sura nyingine isipokuwa suratu Ibrahim. Allah anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard wa waylun lil kafirina min adhabin shadid. Alladhina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilaika, hichi ni kitabu tulichokuteremshia kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaambiwa, litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur, ili watoe watu minadh-dhulumati, kwenye giza, ila nur, uwapeleke kwenye mwangaza. Biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao, ila siratil azizil hamid, uwafikishe kwenye sirati, njia al-azizi ya mwenye nguvu, alhamid, tena msifiwa. Maneno hayo anaambiwa Rasuluna al-Azam Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, wewe ya kwako ni kwenye Uislamu ambao ndio njia ambayo ya kuwaongoza watu. Kwa hiyo tumekutumiliza ili walete watu katika njia ya nini? Njia ya haki. Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, naye ni Allah ambaye ni vyake vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa wailun lilkafirina min adhabi shadid, na ole wao makafiri kwa adhabu kali. Hapa Allah kanifurahisha sana, amewaonya kisha kawaeleza na ukubwa wake. Alladhina yastahibbuna alhayata ad-dunya, wale wanaofadhilisha maisha ya duniani, ala al-akhirah, kuliko ya akhira. Wayasudduna an sabilillahi wayabghunaha iwaja, na wanazuilia watu an sabilillahi, wasifuate njia ya Allah. Wayabghunaha iwaja, na wanataka kuwapotosha. Ulaika fi dhalalin ba'id, hao wamepotelea mbali. Tumefahamiana, wamepotoka katika udhalilifu ulio wazi. Allah kaendelea, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, na hatukumtuma mtume ila kwa ulimi, bilisani qaumihi, kwa ulimi wa kaumu yake, yani kwa lugha wanaozungumza watu wake, ili wapate kubainishia. Bilisani qaumihi liyubayina lahum, apate kuwabainishia. Fayudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha, basi Allah humwacha akapotea amtakaye, wayahdi man yasha, na akamuongoa amtakaye. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mtukufu mwenye nguvu na mwenye hikma. Nani huyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema wama ba'athna min rasulin, hatukumtumiliza mtume illa ba'athnahu, isipokuwa tulimtumiliza mutahadithan bilughati qaumihi. Mtume huyo we hawezi akatumwa mtume kwa Wapemba kisha akawa anaongea Kiruguru. Hawezi mtume akatumwa kwa Kikuyu kisha akawa anaongea lugha ya kinini ya Kichasi. Sisi tumefahamiana. Hawezi kutumwa mtume Marekani kisha akawa anaongea kinini Kichaga, haiwezekani. Au anaongea Kipemba, au anaongea Kidigo, au anaongea Kipokomo. Kwa lugha ile ile, liyashala alaihim, ili wewe wepesi kwao. Fahima ma jaa bihi min indillah, wafahamu yale ambayo wanaotoka kwa Allah. Walam nab'athuhu liijbarihim ala aliman billah, wala tukutumiliza mitume kuwalazimisha watu aminini Mwenyezi Mungu. Mitume haikulazimisha watu. Wallahu yudhillu man yashau biadli, Allah atamwacha aongoke apotee yoyote anayemtaka kwa uadilifu wake. Wayuwaffaq man yashau lilhidayati bifadli, na atamwafikia anayemtaka aongoke kwa uongofu wake. Wa huwa alazizu alladhi la yaghlibuhu ahad au la yughalibuhu ahad, ya Allah ndo mshindi, hakuna yote. Ushawahi kusikia kuna kitu kimemshinda Allah? Allah hashindwi. Alhakimu fi khalqihi wa tadbiri, yeye ndo ana hikma kwa viumbe wote alivyoviumba. Aya hiyo tumefahamu. Aya tano, walaqad arsalna Musa biayatina, na tulimtuma Musa pamoja na miujiza yetu. Biayatina, pamoja na miujiza yetu. An akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila nur, tukamwambia watoe watu wako kwenye giza, ila nur, uwapeleke kwenye mwangaza. Tumeelewana?
Wadhakiruhum biayamillah, na uwakumbushe siku za Allah. Inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur, hakika katika hayo zipo ishara kwa kila mwenye kusubiri na akashukuru. Sabarin shakur, akasubiri na akashukuru. Kwa hiyo walaqad ba'athna Musa, hakika sisi tulimtumiliza Musa, wa ayyadnahu bil ayat, tukamtia nguvu kwa zile dalili adala ala sidq, zinaonyesha kuwa huyu ni mkweli. Wa annahu mursalu min rabbi, zaonyesha kuwa huyu katumwa kutoka kwa Mola wake. Wa amarnahu an yukhrija qaumahu min alkufri waljahli ila alimani walilm, tukamwambia watoe watu wako katika kufri na ujinga, ila alimani walilm, walete katika imani na ilmu. Wa amarnahu, tukamwamrisha awakumbushe bi ayamillah, siku za Allah, allati an'ama alaihim fiha, alizowaneemesha wao, wakumbushe. Inna fi tilka alaya, katika hizo aya dalalatun jalila ala tauhidillah wa adhimi qudratihi, inaonyesha kwa ukubwa wa Allah na kumpwekesha. Wa in'amihi ala almu'minin, katika aya hizo inaonyesha jinsi alivyowaneemesha waumini. Wa hadha ma yantafi'u bihi as-sabiruna ala ta'ati llah, na hii ndo watanufaika wenye kusubiri katika kumtii Allah. Mudawamuna ala shukri ni'mati wa alai, ni mtu ambaye anadumu kwenye kumshukuru Allah na kufuata neema zake. Allah tujalie na sisi tuingie hapo. Wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'mata Allahi alaykum, na Musa alipoambia watu wake kumbukeni neema ya Allah aliyokujalieni. Idh anjakum min ali firaun, pale alipokuokoeni kutokamana na watu wa Firaun. Yasumunakum su'al adhab, waliokupeni adhabu mbaya kabisa. Yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum, wakiwachinja wanenu wanaume, wale wanenu wanaume walikuwa wakiwachinja. Wayastahiyuna nisaakum, na wakiwawacha hai wanawake. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim, na katika hayo ilikuwa mtihani mkubwa unaotoka kwa Allah. Kwa hiyo anaambiwa kumbukeni hii neema, ayuha rasul. Musa pale tulipomwambia Banu Israil, mudhakiran iyahum bi ni'ma Allah alaihim, wakumbushe ya qaum, enyi watu wangu. Musa hapa na mtume anaambiwa na Mayahudi wanasikia, udhkuru ni'mat Allah alaikum, kumbukeni neema ya Allah, hina anqadhakum min ali firaun, alipokuokoeni na watu wa Firaun, wasallamakum min ba'sihim yudhiqunakum sharra aladhab, akakuepusheni na adhabu ile mlikuwa mkipewa mbaya sana. Haithu kanu yudhabihuna abnaakum, ikainishwa ikatajwa adhabu hiyo walipokuwa wakiwachinja wana wenu watoto wenu adhukuru wa kiume, hata la yuladu fikum man istawalla ala mulki Firaun, mpaka kusizaliwe mtu ambaye atakayeshika ufalme wa Firaun kati yenu. Wayabquna nisaakum ala qaidi alhaya, na wanabakisha wale watoto wenu wa kike wakiwa hai, liidhlalihinna wa ihanatihinna, kwa ajili ya kudhalilisha, wanadhalilisha na kwa ajili ya kuwadharau. Wa fi af'alihim hadhi ikhtibari lakum adhimun ala sabr, hayalotokea Allah anasema ikhtibari lakum, ni mtihani kwenu, mnajaribiwa subra yenu ikoje, ala hadha albala, kutokamana na balaa hii, biinqadhikum min basi ala Firaun. Msalimu Mtume Muhammad. Kwa hiyo anaambiwa, lakini Mayahudi hata wakiambiwa hawana adabu wala hawaelewi, hawasikilizi. Wa idh ta'adhana rabbukum, na alipotangaza Mola wenu, la in shakartum, mkinishukuru, la azidannakum, nitakuzidishieni, wala in kafartum, na mkinikufuru, inna adhabi la shadid, basi adhabu yangu ni kali. Ukileta shukurani utazidishiwa, ukikufuru utapunguziwa. Udhkuru hina a'lamakum rabbukum ilaman baligha la in shakartum Allahu ala ma an'ama bihi alaykum, mkimshukuru Allah kwa yale aliyokuneemesheni juu yenu, min tilka neema, neema hizo ambazo tulizokuwa zimetaja, atakuzidishieni alaiha inaami wa fadli, juu neema juu ya neema. Lakini mkizipinga neema zake, Alaikum, juu yenu, walam tashkuruha, na msizishukuru. Fa inna adhabahu la shadidun liman yajhadu ni'mahu wala yashkuruha, adhabu ya Allah ni kali kwa mtu ambaye alikuwa hawezi kushukuru neema ya Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya hii, akaeleza wazi, akabainisha, akasema waqala Musa, Musa alisema, in takfuru antum wa man fil ardi jamia, mkikufuru nyinyi, wa man fil ardi jamia, na wote waliomo duniani, fa inna Allaha laghaniyun hamid, hakika Allah laghaniyu, ni mkwasi, alhamid, anayejitosha. Allah ndo mkwasi, anajitosha, alhamid, kisha msifiwa jalla jalalu. Sijui tumeelewana? Akabainisha wazi, ya qaum, Musa aliwaambia watu wake, enyi watu wangu, in takfuru antum wa yakfuru ma'akum jamii man fil ardi, nyinyi Mayahudi mkufuru, si Mayahudi tu, na wote waliokuwa kwa ardhini. Fadharara kufrikum yaudu ilaikum, madhara ya ukafiri wenu yatakurudieni wenyewe. Fa inna Allah ghaniyun binafsihi, yeye Allah amejitosheleza swa, hamuhitaji mtu. La yantafiu imanu lmuminin, haimnufaishi imani ya mwenye kuamini. Wala yadhuruhu kufru lkafirin, wala haimdhuru ukafiri wa mwenye kukufuru. Kwa hiyo msinibabaishe. Musa aliwaambia hivyo, kawabainishia, akawekea wazi. Sijui tumeelewana? Basi tumwombe Allah tujali katika waja wake wema, wajao watakuwa wanaomwabudu Allah kiuhakika. Tumsalimu Mtume Muhammad. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya hii, aya ngapi? Aya 9. Alam ya'tikum naba'u alladhina min qablikum qaumi nuhin wa 'adin wa thamud walladhina min ba'dihim la ya'lamuhu illa Allah, la ya'lamuhum illa Allah. Je, hazikukufikieni habari za waliokuwa kabla yenu, kaumu ya Nuhu, Adi, Thamud na walio baada yao, ambao hapana wajuae illa Allah, illa Allah. Jaatuhum rusuluhum bilbayinati faraddu aydiyahum fi afwahihim. Allah anasimulia mitume wao waliwajia kwa hoja zilizo wazi, na wao wakarudisha mikono yao kwenye vinywa vyao. Usiseme, nyamaza. Hizo ndo lugha walizoambia nani? Mitume yao. Je, tumefahamiana? Wakawarudisha, waqalu inna kafarna bima ursiltum bih wa inna la fi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib. Mitume wao waliwajia kwa hoja zilizo wazi, na wao wakawarudishia mikono yao kwenye vinywa vyao, wakasema hakika sisi tumeyakataa hayo mliotumwa, na hakika sisi tuna shaka kubwa na mnayotuitia. Hatukueleweni, mbona mnatuchanganya nyinyi, kama anavyozungumza watu wa leo. Lakini qalat rusuluhum, mitume wao wakasema, afillahi shakun fatiri samawati wal ardi, ati pana shaka kwa Allah muumba mbingu na ardhi? Yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yuakhirukum ila ajalin musamma, yeye anakuiteni apate kukufutieni madhambi yenu na akupeni muhula mpaka muda uliowekwa, Ila ajali musamma. Qalu in antum illa basharun mithluna, wakasema nyinyi si chochote illa basharun mithluna, ila ni wanadamu kama sisi. Turiduna an tasudduna amma kana yaabudu abauna, nyinyi mnataka kutuzulia na mnataka tusiafikie kutuzuilia waliokuwa wakiabudu baba zetu, mnatuwekea kinga. Faatuna bisultani mubin, basi tuleteeni bisultani mubin, hoja zilizo wazi. Hizo ndo kauli ambazo walisema hawa mabwana, kaumu hizo ambazo zilopita Allah subhanahu wa ta'ala anazozielezea.
Qalat rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum, mitume wao.